Huko nchini Marekani, Microsoft yapigwa faini ya takriban shilingi bilioni 47 kwa kukiuka faragha za watoto, ambapo tume ya biashara ya shirikisho Federal Trade Commission imedai kuwa kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020 Microsoft ilikusanya taarifa binafsi za watoto wa chini ya miaka 13 ambao walijiandikisha kwenye mfumo wao wa mchezo wa kompyuta wa Xbox bila idhini ya wazazi wao na kuendelea kutumia taarifa hizo. FTC imesema Microsoft ilikiuka sheria ya ulinzi wa faragha mtandaoni kwa watoto, hivyo italazimika kuchukua hatua kadhaa kuimarisha ulinzi wa faragha kwa watumiaji watoto wa Xbox. Kwa mujibu wa sheria, watoa huduma za mtandaoni na tovuti zinalenga watoto walio chini ya miaka 13 ni lazima ziwajulishe wazazi kuhusu taarifa binafsi zinazokusanywa kutoka kwa watoto na kupata ridhaa yao ili kukusanya na kutumia taarifa hizo. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.